Mtazamaji wa SUMAJKT TV, tunakuletea kipindi cha wanyama maalum kwa ajili yako. Usisahau kusubscribe. Serengeti ni mbuga mojawapo ya wanyama Tanzania yenye wanyama wengi wa aina tofauti. Katika ardhi hii ni safari ndefu kwa mnyama kuwa mfalme au kuweza kuwa malkia wa mbuga. Kwenye kundi hili la simba, vijana huwajibika kutafuta malisho kwa ajili ya familia. Ndugu mtazamaji, hebu tuwasikilize kidogo wadhamini wetu.
Papa, moyo wangu wakupenda we wajua, moyo wangu wakuinua, tazama kwa kinywa changu na kusifu Baba yangu, upendo wangu mimi nakupa Baba, umeiweza roho yangu Yesu, umeiweza, tumeuona mkono wako Bwana.
Kiboko, mnyama huyu hakai mbali na maji. Na hapa tunaona simba wakimuinda na hawezi kukimbia sana, na usalama wake ni kukaa ndani ya maji. Simba pamoja na ushupavu wake wote, wapo wadudu wanaoweza kumsumbua mnyama huyu, nao ni nzi. Tofauti na dada yake, simba huyu anayeonekana mbele anaonyesha ishara kuwa amekuwa mkubwa na mbinu zake za kuwinda zimeongezeka. Anamfuata mama yake alipo, na kabla hajafika, ghafla anasikia sauti ya mnyama tofauti. Simba anajongea kutizama. Sauti hiyo ikilia kwa mbali, simba huyu anakimbia kumsaka mnyama huyo, huku akimwacha dada yake akiendelea kukerwa na nzi. Naam, ni siku nyingine tena simba hawa wameongezeka na kwa pamoja wameamua kuwinda kama timu. Ni desturi ya simba kukaa pamoja na kutafuta malisho kama kundi, na hasa wanapohitaji kukamata wanyama wakubwa. Ushirikiano wao umewawezesha simba kuwa miongoni wa wanyama wakubwa wanaohusika kuua wanyama wakubwa katika mbuga kwa 65%.
Simba baada ya kusikia sauti ya nyati, simba hawa wanafikiria kwenda kuwawinda. Hebu kwanza tufahamu sifa za nyati. Nyati ni mnyama anayefanana na ng'ombe na wengine wanamuita ng'ombe pori. Nyati kutokana na tabia yake isiyotabirika amekuwa mnyama hatari sana kwa binadamu na hafugiki tofauti na nyati wa bara la Asia. Nyati hawa wa Afrika ni mmoja wa wanyama maarufu walao nyasi na wanaoishi katika mbuga na misitu yenye milima na hupendelea makazi ya vichaka au matete manene au mapori ya wazi. Nyati hupendelea kuishi kwa umoja. Tizama nyati huyu akimnyonyesha ndama, na ni kawaida kunyonyesha ndama kwa muda wa miaka 5, na mara baada ya hapo ndama ataendelea kutafuta malisho kama mama yake. Na hali ikiwa nzuri, nyati huweza kuzaa kila baada ya miezi 15. Vilevile nyati hupendelea kutembea pamoja na hata wakati wa kutafuta malisho na maji. Katika kuimarisha ulinzi, nyati hukaa pamoja, ambapo ndama hukaa katikati pamoja na nyati wazee. Mafahari wazima hushiriki katika michezo ya kupigana au vita halisi. Fahari mmoja atakaribia mwenzake na akikoroma kichwa chake kikiwa chini na kusubiri mwenzake kufanya hivyo. Mafahali hao wanapopigana hugeuza pembe zao kushoto na kulia, ikiwa vita hivyo vina madhumuni ya kucheza. Mafahali husuguana uso na miili katika mchezo huu, na vita halisi huwa vikali, lakini ni vya nadra sana au ni vifupi. Ndama pia wanaweza kushindana, lakini ni nadra kwa nyati wa kike kushindana hivyo. Wanapokimbizwa na wanyama wa kuwindwa, nyati hukaa pamoja kwenye kikundi ili kufanya ngumu kwa wanyama kuwawinda na kuwanyang'anya watoto wao. Ndama hukusanyika katikati, nyati atajaribu kumnusuru mwenzake aliyeshikwa. Wito wa ndama hupata uangalifu wa mama na pia kundi lote. Nyati hupigana wakiwa wengi wanapopigana na wanyama wa kuwinda. Wamerekodiwa wakiwakimbiza simba juu ya miti na kuwasumbua kwa masaa mawili. Baada ya simba kuua nyati wenzao, inawezekana kwa watoto wa simba kukanyagwa na kuuawa na nyati. Nyati huhitaji maji kila siku na wanategemea vyanzo vya maji vya kudumu. Nyati anaridhika na kila aina ya hali ya hewa, ni mradi tu awe karibu na maji. Wakati wa misimu ya mvua ambapo maji ni mengi na chakula ni kingi, nyati husafiri katika makundi makubwa. Ingawa katika sehemu fulani fulani kundi la kawaida lina wastani wa wanyama 350, makundi mengine yanafikia maelfu. Wakati wa ukame, makundi hayo hupungua kutoka nyati wawili hadi 20. Kila siku mara moja asubuhi na mara moja usiku, kundi husafiri kwenda kwenye chanzo cha maji kilicho karibu. Nyati mmoja atakunywa maji kufikia lita 30 hadi 40 za maji. Nyati hupendelea kulala chini wakiwa wanatafakari jambo, huku wakicheua nyasi polepole pamoja na majani waliokula wakati wa usiku. Hatari inapotokea, ile roho ya ushirikiano wa nyati inaonekana waziwazi kwa haraka, na nyati mmoja ataweza kuwatahadharisha nyati wengine kwa kukoroma kwa nguvu. Upesi kundi zima litakimbia kwenda kumwokoa nyati aliyepo hatarini.
Nyati hula nyasi ndefu kila siku kama twiga na wanategemea vyanzo vya kudumu vya maji. Nyati hula nyasi ndefu na hutumia ulimi na meno yake mapana kula nyasi haraka kuliko wanyama wengine walao nyasi. Nyati ni mnyama mkubwa kati ya wanyama wakubwa watano Afrika. Hapa tunaona simba akiwa amefanikiwa kumkamata nyati, na hii ni baada ya kuwinda kwa umoja. Na simba dume kwa kuwa ana nguvu nyingi kuliko simba jike, atakula kwanza na akishiba ndipo simba wengine watakula. Mtazamaji, asante kwa kuwa nasi. Endelea kufuatilia SUMAJKT TV kwa vipindi vya aina mbalimbali kila siku. Ni Veronica Mushi, asante.